Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa, karibuni tena katika vipindi vyetu, karibuni sana tunapoendelea kujifunza katika chaneli yetu pendwa ya Kanisa la Saa 11. Karibuni, lakini kabla tujaendelea tupige magoti tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa kuko pamoja nasi hata sasa, umetusaidia, jina lako liweze kutukuzwa. Tupige magoti mbele zako tukitambua kwamba sisi ni wadhaifu na wenye mapungufu. Tunaomba Yesu utuhurumie. Tunahitaji kuishinda dhambi. Tunahitaji kuwa watu wako. Bariki mtazamaji na mfuatiliaji katika chaneli yetu ya Kanisa la Saa 11. Bariki mnenaji pia. Wote waongoze kuitii kweli yako. Tukawa tunahubiria wengine, tukaja tukawa watu wa kukataliwa. Tusaidie Yesu, tunaomba na kuamini katika jina lako Yesu. Amina. Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni tuendelee katika masomo yetu. Leo tuko sehemu ya 5 katika somo linalosema kwa nini Waadventista wa Sabato kwa jina tu ni Babeli? Kwa nini Waadventista wa Sabato kwa jina tu ni Babeli? Tupo sehemu ya 5. Tupo sehemu ya 5. Na leo tutaangalia na kuendelea kuchambua ile kauli ambayo inasema usiite kanisa Babeli. Lakini hiyo kauli pia tutakuwa tukiichambua kwa namna ambayo ni ya maana zaidi, kwamba watu waweze kujua anaposema usiite kanisa Babeli anakuwa anazungumzia kanisa lipi. Maana yani kundi lipi ndani ya kanisa la Wasabato ni anazungumzia kwa maana katika Wasabato ametuambia kwamba kuna makundi mawili. Kuna wale ambao wanajiita lakini sio. Lakini pia kuna wale ambao bado wanatunza amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Kwa hiyo nafikiri nilikusomea quotation nikakusomea. Sasa leo tunaendelea kuangalia namna kanisa la Wasabato lilivyozidi kuasi. Mwaka ile ule wa 1863 lilitumiwa ujumbe na mbingu kwamba walitakiwa waamke na wafanye matengenezo ili kwamba wapokee mvua ya masika. Lakini wakapokea kwa kiasi kidogo sana. Nabii akawa nafikiri kwamba wataendelea kuwa wame, lakini ikafika wakati pia mjumbe wa Mungu akatoa maelezo kwamba wasije wakamweka mtu mmoja kuwa kiongozi wa kazi, yani mtu mmoja kuicontrol kazi. Sasa ndio tutakuwa hapo. Sasa lilipoendelea kuacha na maelekezo ya mbingu, kanisa likaendelea kujiimarisha katika hali ya ubabeli katika ukamilifu wake. Ndio maana yule ndugu Stanton alipozungumza na akasema kwamba kanisa ni Babeli kwa wakati ule wa mwaka 1963, nabii alilipinga waziwazi.
Kwa sababu kwa kipindi kile ama kwa mwaka ule walikuwa wameanza kuanza kubadilika na kufanya matatizo, lakini ikafikia tena muda kanisa pia ikaanza, yani ile hali yake ya kuamka ikaanza kufifia. Ndipo hapo mjumbe wa Mungu akasema hivi, ahadi za Mungu zina masharti. Mungu huwezi kumfungia kwenye chupa. Ahadi zake zina masharti kwamba akiwaambia nyie hamtakuwa Babeli, je, mtabaki katika uaminifu? Kwa hivyo anaposema ni Babeli, maana yake mmeshindwa kuwa waaminifu kwa muda na wakati husika. Sasa mnapokosa ule uaminifu, Bwana anaamua kuchukua watu wengine. Nikakwambia hivi kwamba hata sisi tulikosa uaminifu, Mungu atachagulia watu, atajichagulia watu wengine Bwana. Maana Mungu yeye mwenyewe hafungwi kunani kuchagua wengine waaminifu. Wayahudi alikuwa amesema ni taifa teule, alikuwa amesema ni watakuwa watu wake, lakini mbona aliwaacha akageukia wa mataifa? Ni kwa sababu ahadi za Mungu zina nini? Zina masharti. Anasema hivi, ni nini ambacho watu wetu wangetegemea kingetokea kutokana na kwamba wengi wa viongozi wao na wachungaji walikuwa wanaendelea kukataa ujumbe wa haki ya Kristo? Tunamwangalia mwanadamu badala ya Yesu. Nabii alionya kanisa kwamba wasimwangalie mwanadamu, wamwangalie Kristo ambaye anatoa maelekezo kupitia hao wanadamu, sio waangalie mwanadamu, mwanadamu sio Kristo. Hii ilikuwa ndio sababu hasa kwa nini Mungu alituma ujumbe huu kwa thamani kwa watu wetu. Kwa katika sehemu ya kwanza, kuondoa macho yao kutoka kwa mwanadamu na kwenda kwa Kristo. Lakini kutokana na kwamba wengi wa viongozi wa SDA walikuwa wanaendelea kukataa ujumbe huu wa Yesu, anasema eneo jingine tu ambalo wangeweza kuangalia kwa ajili ya msaada wao wote ilikuwa ni kwa mwanadamu na hekalu lao la SDA, na uongozi wa SDA ulikuwa unaanza kufundisha hili kwa watu wetu. Dada White alionya kwamba watu walikuwa wanaanza kumweka rais wa baraza katika mahali pa Mungu ili rais wa SDA awe Mungu na watu, na nasema na watu wetu, kuweka taasisi zote, makanisa na watu ili kufuata maelekezo yake na mipango. Yani walianza tabia ya kumweka yule kiongozi awe juu ya taasisi zote, yani awe juu, yani kama vile uongozi wa Katoliki. Na bado Mungu alikuwa tayari ameshatuonya sisi juu ya kitu hiki mapema zaidi katika mwaka huo. Huo mwaka 1994 nabii alionya kanisa juu ya hiyo hatari. Aliandika haya, naomba kunukuu. Ni kanisa linaloasi ambalo hupunguza umbali baina yake na upapa. Kanisa ambalo limeasi linapunguza umbali, yani wanakuwa wanatofautiana kidogo, lakini ni wale wale, yani ni upapa ule ule, bila kubadilika. Mungu pia kwa wazi aliuonya uongozi wa SDA dhahiri kabisa juu ya kile walichokuwa wanakifanya katika utaratibu kumfanya rais kuwa Mungu wa watu wetu. Ukweli kwamba mtu amechaguliwa kuwa rais wa baraza kuu haimaanishi kwamba atakuwa na mamlaka ya kutawala juu ya watendakazi wenzake. Hii ni kwa kigezo cha Roma. Yaani ukiona kiongozi wa kanisa, awe mchungaji, awe mzee wa kanisa, awe askofu, anatawala kazi. Hiyo ni mfano wa kanisa la Kikatoliki. Maana wale wana tabia ya kutawala kazi, kila sehemu wanatawala. Wewe huwezi kaongea ya kwako, wanakuwa wameshakupangia ya kuongea. Na haiwezekani kuvumiliwa, kwani kinazuia uhuru wa kidini na mwanadamu anaongozwa kujiweka kama mwenyewe mahali pa Mungu pekee alipotakiwa kuwa. Katika kufuata njia ya namna hii, watu wanapita katika njia kama ile ya Wakatoliki wa Kirumi. Wanaelekeza kwa Papa kila nguvu ya kanisa na wanaweka juu yake mamlaka ya kutenda kama Mungu. Wakati hali hii ya matendo ikija kati ya watu wetu, kuna hitaji la kupinga. Barua ya 53 ya mwaka 1994 ama Manuscript Release ukurasa wa 100, no, kitabu cha 9 ukurasa wa 178 hadi 179. Lakini ili rais wa kanisa la SDA aweze kutawala kama Mungu au Papa, taasisi zote za SDA lazima ziletwe pamoja chini ya utawala wa taasisi moja ama baraza kuu ambalo lilikuwa kule Battle Creek katika mwaka huu. Je, uongozi wa SDA kwa dhahiri ulikuwa unajaribu kuimarisha maslahi yote ya SDA chini ya utawala wa kundi moja la serikali kuu linalotawala? Anasema hivi, kulifanya baraza kuu kituo kikuu cha kazi, hivyo kumwezesha rais wa SDA kutawala kama papa. Na kweli walipoweka kituo kikuu cha kazi pale Battle Creek, tayari kazi ikaanza, yani wakaanza wao viongozi wakaanza kuitawala kazi, zaka zinatumwa kwenda mpaka makao makuu.
Zikishatuma zaka huko wanazipangilia kwamba hii iende huku, iende huku. Mapesa mengi wanayamwaga sehemu moja, yanafanya kazi sehemu moja, wanashindwa kupeleka sehemu zile ambazo hazijafanyiwa kazi kabisa. Sasa hicho mjumbe wa Mungu alikikemea na alionya kwamba hiyo haikuna na haiwezekani, pana kabisa. Lakini uongozi wa SDA uliweka pamba kwenye masikio na haukuweza kusikia. Sasa ni wakati wa hatari maalum katika mwaka wa 1890 na 1891 kuliletwa kwangu hatari ambazo zingetishia kazi. Mapendekezo ambayo kwa wabunifu wake yalionekana kuwa ni ya hekima sana yangeletwa katika kutafuta uundaji wa muungano ambao ungeifanya Battle Creek kama Roma makao makuu ya kazi. Hii sio hekima ya Mungu, lakini hekima ni ya mwanadamu. Huo ni mwaka wa 1890 lakini pia na 91. Mjumbe wa Mungu alipewa maelekezo haya na mbingu katika barua ya 71 ya mwaka 94, ama utaipata katika pamphlet ukurasa wa 148 na ukurasa wa 22. Pamoja na kanisa la SDA na uongozi kuongezea katika uasi dhidi ya Mungu na kupunguza umbali baina ya kanisa la Rumi baina ya kanisa la SDA na Urumi, hasa hasa katika kujaribu kumfanya rais wa baraza kuu kuwa Mungu au papa wa kanisa la SDA, na pamoja na muungano kuundwa ili kufanya baraza kuu kuwa kituo kikuu cha kazi. Mungu pia anawaonya watu wake juu ya kuwa chini ya wakati wa rehema. Hakuna chochote isipokuwa utii kwa upande wa wale wanaodai kuwa kumpenda Mungu kinachokubalika mbele yake. Hakuna uenda wazimu katika ulimwengu wetu ulio na maafa kama ule unaowaongoza watu kuishi katika uasi dhidi ya Mungu. Sasa tunaamua hatima yetu ya baadaye kwa wakati na pia kwa umilele. Mungu ametupatia sisi wakati wa rehema ili kusudi iweze kudhihirisha kama tutakuwa watiifu, watoto watiifu. Anasema tukitoa utii kwa amri zake, mausia yake na sheria zake, au kama tutakaidi katika kufuata njia ya kutotii, anasema na kudhibitisha wenyewe kuwa tusiostahili uzima wa milele. Mungu amengoja muda mrefu na bado anangoja kuwa na viumbe wake ambao ni wake kwa uumbaji na ukombozi pia, kusikiliza sauti yake na kumtii yeye. Mungu alikuwa anangoja kwamba waisikie sauti yake na waweze kumtii, lakini kwa jambo la kutisha ni kwamba walifumba macho wasizione dalili. Hiyo utaipata katika kitabu kinachoitwa Review and Herald ya 3 kurasa wa 191 ya Oktoba 9 mwaka 1894. Kwa hiyo kanisa la SDA halihakikishiwi mbingu kama nyumbani kwake. Narudia tena, kanisa la SDA kwa jina tu halihakikishiwi mbingu kama nyumbani kwake, na Wasabato hawapewi wokovu kwa kuwa na majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha kanisa. Yaani kitendo cha jina lako kuandikwa kwenye kitabu cha kanisa sio tiketi kwamba ndio umeenda mbinguni. Hapana. Wakati wa rehema, anasema wote wanapewa wakati wa rehema ili kuona ni nani watakayetoa kwake utii, ama kwa Mungu au kwa Ibilisi. Kama wakichagua kumtii Mungu mpaka mwisho, basi wokovu ni wa kwao. Katika ufalme wa Mungu wa haki. Lakini kama wakichagua kutomtii Mungu, basi uharibifu utakuwa wao katika ufalme wa shetani wa Babeli. Mungu ni mwenye rehema sana kuruhusu ukweli huu muhimu kupotea. Mungu ni mwenye rehema sana kuhusu ukweli huu muhimu kupotea kutoka katika masikio ya kanisa lake la SDA na watu. Kwa hiyo tena anarudia kwamba kuna uwezekano kanisa la SDA kuwa ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza ama Babeli. Ndio maana ujumbe huu hauwezi kuhubiriwa na Wasabato tena, kwa sababu wameshaukana. Hata ukiwaambia wahubiri hawezi, kwa sababu atahubirije wakati ameshapokea kipaji cha mnyama? Hawezi akahubiri. Hawezi akahubiri. Review and Herald ya 3 kurasa wa 233 ya Februari 26, 1895, mjumbe wa Mungu anasema hivi: ulimwengu usiingizwe kanisani. Huyo ni mwaka wa 1495. Mjumbe wa Mungu alitoa maonyo makali sana ambayo yaliwafanya wachungaji, watendakazi, wazee wa makanisa, maaskofu wakaziba masikio.
Ulimwengu usiingizwe kanisani. Kama wangekuwa kweli wamefumbua masikio kusikia, basi wangeutii ujumbe, lakini kwa namna hii walifumba macho wasione dalili. Ulimwengu usiingizwe kanisani na kuolewa na kanisa. Kupitia njia hii ya muungano pamoja na ulimwengu, kanisa litapotoka, litakuwa ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Ufunuo 14 fungu la 2. Ulikuwa ni ulimwengu ambao ulimsulubisha Bwana wa uzima na utukufu. Yesu aliuawa ili kukidhi kijicho cha Wayahudi waliokuwa wamejazwa na roho na kanuni za ulimwengu. Walimchukia mwana wa Mungu asiye na doa kwa sababu kanuni alizozileta hazikwenda sawa na mawazo yao. Hiyo nitaipata katika Review and Herald ya 3 ukurasa wa 263 ya mwaka 1895 iliyoandikwa Februari 26. Kauli iliyopo hapo juu tena inathibitisha kwamba shuhuda zilizotolewa mnamo mwaka 1493 juu ya kutolita kanisa la SDA Babeli hazijatolewa kwa masharti. Kwa hiyo kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba ujumbe wa Mungu wowote ule una masharti yake. Nyie msipofanyia kazi, yani Bwana anauondoa ujumbe ule kwenu, anapatia watu wengine. Kwa hiyo SDA Mungu kuambia kwamba kanisa lenu sio Babeli, msifikiri kwamba mmemfunga kwenye chupa ataendelea kuliamini hata kama limeanza aendelee kuliamini. Hapana. Huwezi ukachukua dondoo ya mwaka 1493 ukaja ukatetea kanisa la mwaka 2024. Ni hapana, huo ni uongo, utadanganyana. Kanisa mwaka 1893 lilikuwa halijawa Babeli kikamilifu. Walikuwa wananusanusa harufu ya Babeli, lakini walikuwa hawajawa Babeli kikamilifu. Kwa kanisa linapokuwa linaiga mambo ya kiulimwengu, nabii alionya mwaka 1895 kwamba watakuwa ngome ya kila ndege mchafu. Manake anaanza kuona kwamba huko mbele watakuwa Babeli, lakini hajasema kwamba ni Babeli kamili huo mwaka wa 95. Alisema litakuwa, manake baadaye. Ndio maana hapa sema kwamba anasema kanisa litapotoka itakuwa ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa hiyo usichanganye mambo mpendwa, usichanganye habari. Hebu tuendelee. Kauli iliyopo juu tena inathibitisha kwamba shuhuda zilizotolewa mnamo mwaka 1893 juu ya kutoliita kanisa la SDA Babeli hazijatolewa kwa masharti, kwa sababu kanisa la SDA linaweza kuwa potofu. Yaani kwa muda fulani linaweza likawa potofu ama litakuwa potofu. Ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Shuhuda zinaendelea kwa kemeo la kutisha na onyo kali dhidi ya ule unaodai kuwa uongozi na watu waliokuwa bado wanakataa ujumbe wa mwaka 1488, Kristo haki yetu. Hiyo utaipata, tunaenda kusoma katika kitabu kinachoitwa Testimony to Ministers ukurasa wa 77 hadi 95. Tutaangalia makubwa. Hapa ndipo yao mambo mazito ambayo nabii aliyatamka kwa kanisa. Mara tu mtu akijitenga kutoka kwa Mungu kiasi kwamba moyo wake hauko chini ya nguvu inayolainisha Roho Mtakatifu, sifa za kiasi za shetani zitadhihirishwa na ataanza kuwakandamiza ndugu zake. Mvuto huenda mbele kutoka kwake ambao ni kinyume na ukweli na mamlaka ya kisheria ya haki. Anasema hivi, lakini tamanio linaoneshwa na taasisi moja ili kuzitawala zingine zote. Watu ambao wamedhaminiwa kwa nyadhifa za kuwajibika kukubwa, lakini ambao hawana mshikamano hai pamoja na Mungu, wamekuwa wanafanya kinyume cha Roho Mtakatifu. Wanaendelekeza zaidi roho ile ile kama alivyofanya Kora, Dathani na Abiramu, na sawa na Wayahudi walivyofanya katika siku za Kristo. Angalia Mathayo 12:22 hadi 29, lakini pia Mathayo 31:37. Maonyo yamekuja kutoka kwa Mungu tena na tena kwa ajili ya watu hawa, lakini wameyatupa maonyo hayo kando na kuthubutu kuendelea katika njia ile ile. Kwa hiyo SDA waliendelea kuyatupa maonyo kando, wakaendelea na hali ile ile.
Yesu alisema, kwa sababu hiyo angalieni mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji hata mji. Mathayo 23 fungu la 34. Unabii huu ulitimizwa kwa dhahiri na Wayahudi katika namna ya kumtenda kwao Kristo na wajumbe ambao Mungu aliwatuma kwao. Je, watu katika siku hizi za mwisho watafuata kielelezo cha hao ambao Kristo aliwalaani? Na kweli wanafuata. Ole wako ukahubiri ndani ya SDA kwamba Utatu Mtakatifu ni upagani. Ole wako uhubiri kwamba batiza kwa jina la Yesu. Wewe utakuwa ni shetani na watakuchapa hata yaani kama isingekuwa ni Mungu ameshikilia hizi serikali ziweze kulinda hali ya amani, wangekuwa na viboko wanacharaza watu. Kwa kweli wangefikia hatua hiyo, lakini ngoja Roho wa Mungu aondoke katika dunia hii, utaona hao Waadventista wa Sabato watawainukia Waadventista wa kweli, hao wanaotunza amri za Mungu 10 na imani ya Yesu masalio, na watawasaliti. Ngoja utajionea mwenyewe. Utabiri wa kutisha bado hawajautia maanani kikamilifu, lakini kama Mungu akilinda uhai wao na wakalea roho ile ile ambayo ilidhihirisha hatua ya njia yao kabla na pia ya ndani ya mkutano wa Minneapolis, watajaza kabisa matendo ya wale ambao Kristo aliwalaani wakati alipokuwa duniani. Kwa hiyo nabii alionya kwamba hawa watu wakikaa kwenye mkutano ule wa Minneapolis wakaanza kuwa wakosoaji, watu ambao hawataki kutii neno la Mungu, watafata hatua ile ile ambayo wenzao Wayahudi waliifuata. Hatari za siku za mwisho iko mbele yetu sisi. Shetani anachukua utawala wa fikira, wanaleta chuki dhidi ya watu ambao Mungu amewaagiza kupeleka ujumbe maalum kwa ulimwengu. Walianza kazi hii kule Minneapolis, baadaye wakati walipoona na kuhisi udhihirisho wa Roho Mtakatifu akithibitisha kwamba ujumbe ulikuwa ni wa Mungu, waliuchukia zaidi, walifunga mioyo yao kwa adui wa Mungu na mwanadamu. Na bado watu hawa wamekuwa wanasikilia nyadhifa za dhamana na wamekuwa wanaendelea na kazi kufuatana na wanavyotaka wenyewe kadiri walivyoweza. Ni wakati mwafaka ambapo badiliko linatakiwa kuwepo. Nabii alionya kwamba mabadiliko yanatakiwa yawepo. Lakini isipokuwa tu kama ukweli ukiwekwa moyoni, mabadiliko kama kutokea kutoka gizani hadi nuruni. Wale wanaoshikilia nyadhifa takatifu ni wachungaji wa giza na viongozi vipofu. Anasema ni mawingu yasiyo na maji yachukizwayo na upepo, ni miti iliyopukutika isiyo na matunda, iliyokufa na mara mbili na kung'olewa kabisa. Hiyo ni Yuda moja, no, Yuda 12. Ninawauliza wale ambao wale walio kwenye nyadhifa za kuwajibika katika Battle Creek, mnafanya nini? Nabii aliuliza, je, wanafanya nini? Mnageuza migongo yenu na sio nyuso kwa Bwana. Ni ujumbe gani wa kutolewa kwa wakati huu? Ni ujumbe wa malaika watatu. Lakini nuru ambayo inatakiwa kujaza ulimwengu mzima imedharauliwa na baadhi ya wanaodai kuamini ukweli wa leo. Kwani leo hawadharau ujumbe huu? Hawadharau leo? Bila shaka wanaudharau. Anasema hivi, Mungu anasema nini kuhusiana na watu wake leo? Lakini hawa watu ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Isaya 42:22. Huu ni unabii unaotimizwa. Kwa hiyo hawa watu, yaani wao kazi yao ni kuendelea kuweka watu kwenye magereza. Hawa wachungaji kazi yao ni kuweka watu magereza, na haya makanisa yamekuwa kama magereza fulani yanafungia watu. Ningependa kuongea katika onyo kwa wale ambao wamesimama katika kwa miaka wakipinga nuru na kupokea roho ya upinzani. Kuna wokovu kwa ajili yenu, lakini kupitia tu kwa sifa za nani? Za Yesu Kristo. Neema ya Roho imetolewa kwenu tena na tena. Nuru na nguvu kutoka juu vimemwagwa kwa wingi katikati yenu.
Hebu nitabiri juu yenu, isipokuwa tu kama kwa kasi, anasema kama kwa kasi, ndiyo anaendelea kusema hivi, kama mashahidi kwa ajili ya Mungu. Anasema mngeupatia ulimwengu mzima kama mngeweza kukomboa wakati uliopita na kuwa tu watu wenye bidii kwa wanaoongozwa na Roho wa Mungu kuinua sauti zenu katika onyo ndio katika onyo muhimu kwa ulimwengu. Anasema endeleeni kidogo zaidi kadiri ambavyo mmesonga mbele katika kukataa nuru kutoka mbinguni. Nabii anasema endeleeni mkakukataa nuru, muendelee kuikataa nuru tu. Maana aliendelea kuwaonya wakawa hawaelewi. Akaendelea kupeka, akawaambia, je, muendelee kukataa nuru. Nitawaonya hadi lini? Barua ya 57 Mei 1 1800 sasa ujumbe wa Mungu anasema hivi: sina ujumbe laini wa kupeleka kwa wale ambao kwa muda mrefu wamekuwa kama nguzo za kuongoza. Nabii aliwaambia ukweli kwamba hana ujumbe laini. Walitarajia wape ujumbe, lakini nabii akasema kwamba hana ujumbe laini. Anasema sina ujumbe laini wa kupeleka kwa wale ambao kwa muda mrefu wamekuwa kama nguzo za kuongoza, zikielekeza katika njia potofu. Kama mkiwakataa wajumbe wanaomwakilisha Kristo, mnamkataa Kristo. Kataeni wokovu huu mkuu uliowekwa mbele yenu kwa miaka mingi. Kwa kataa ujumbe huu umemkataa, usifikiri Yesu atashuka mwenyewe. Kataa ujumbe huu umemkataa Yesu mwenyewe. Kwa unapopewa ujumbe unapaswa uchukue hatua. Ni ushuhuda wenye nguvu namna gani kama uongozi wa SDA wangeendelea katika kukataa ujumbe wa malaika watatu, wangekuwa hatimaye viongozi vipofu wa vipofu. Wangekuwa viongozi wa vipofu wa nini? Wa vipofu. Wangeweza kutesa wale waliokuwa na ujumbe huu wa thamani, kwa sababu hawa wangekataa kufuata katika uasi wao dhidi ya Mungu na ukweli wake. Kwa wale wanaotokea wanakupinga, wanatengwa, wanachukiwa, wanafukuzwa masinagogini. Uongozi ulikuwa anasema ulikuwa umemgeuzia migongo yao Mungu na sio nyuso zao. Hapo zamani patakatifu ambapo Mungu aliishi palikuwa pamepangwa kiasi kwamba watu walitakiwa kuangalia magharibi ili kumwabudu Mungu. Kama basi mmegeuza migongo yenu kwa Bwana na sio nyuso, mngekuwa mnaangalia mashariki kwenye mapambazuko, yaani jua, mapambazuko ya jua. Mungu alituambia sisi kwamba watu wetu Masabato walikuwa wameibiwa. Anasema watu hao ni watu walioibiwa na kutekwa, Kuharibiwa, kunaswa na kufichwa katika nyumba za magereza. Mojawapo ya malengo makuu ya Kristo katika huduma yake hapa duniani ilikuwa ni hii hapa. Isaya 47 fungu la Isaya 42 fungu la 7 sema hivi: kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani watu waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa, katika nyumba ya kufungwa. Kwa hiyo lazima watu hao waokolewe. Wanaokolewaje? Kwa kupewa ujumbe. Kristo alifanya hivyo mwenyewe kwa kwanza pamoja na mitume wake kutoka katika kanisa lililopotoka la Kiyahudi, na kisha kukusanya kutoka kwa kanisa la Kiyahudi wale wafuasi wa kweli, wale waliokuwa wa kweli, walikuwa wasema kweli, watetea kweli, Anasema ambao wangepeleka injili kwa mataifa yote, na ndio maana kulikuwa na wasabato makundi mawili kipindi cha Yesu. Usabato wa kweli na bandia kama leo. Sanhedrin lilikuwa anasema Sanhedrin ilikuwa imekataa ujumbe wa Kristo na ilikuwa imedhamiria kumuua, na kweli wadhamiria kumuua. Kwa hiyo Yesu aliondoa kutoka Yerusalemu, kutoka kwa makuhani, yani kutoka hekaluni, viongozi wa kidini waliokuwa wamefundishwa katika sheria na kuligeukia tabaka jingine kutangaza ujumbe wake na kuwakusanya kutoka ndani Wale ambao wangebeba injili kwa mataifa yote. Aliwakusanya watoke wapi? Watoke ndani, sio wabaki jengoni, watoke ndani. Kwa hiyo matengenezo yameanza toka zamani. Swala la kujitenga halijaanza leo. Yesu mwenyewe alijitenga na hilo jengo la Kiyahudi, akawaambia nyumba yenu mmeachiwa ukiwa, hamtaniona tena hata mtakaposema ibarikiwe ajaye kwa jina la Bwana. Hakuna ushahidi mkubwa zaidi kwamba wale ambao wamepokea nuru kuu hawaithamini kuliko unavyotolewa kwa kukataa kwao kuhusu nuru ya kuongoza mbele ya wale walioko gizani, na wakitumia muda wao na nguvu katika kusherehekea mifano na desturi. Hiyo utaipata katika kitabu kinachoitwa Testimony to Ministers ukurasa wa 359 hadi 373. Anaendelea kusema hivi, Mungu alieleza kwamba uongozi wa kanisa la SDA walikuwa wanafuata kwenye nyayo za Urumi katika juhudi zao ili kuwatawala wengine. Kwa kanisa la SDA iliendelea kupunguza uumbaji baina yake na lenyewe na upapa. Kwa hiyo mjumbe wa Mungu akatoa maonyo haya katika barua ya 8 mwaka 1895. Hatuwezi kuwa salama katika kutumainia kwa neno lolote isipokuwa imeandikwa. Kwamba hatuwezi kuwa salama isipokuwa kwa nini? Kwa imeandikwa. Hatuwezi tusije tukapiga tukaingia katika laana ya kama Wayahudi walivyokuwa wakifundisha maagizo yaliyo maagizo ya wanadamu, Marko 7:7. Kristo alisema kwao, na kauli hii imefanywa wazi kabisa katika kwetu katika siku za mwisho. Anasema hivi, katika utunzaji wa Jumapili amri za watu zinainuliwa juu. Mashine anasema hivi, katika utunzaji wa Jumapili amri za watu zinainuliwa juu. Mamlaka ya mwanadamu na kanisa yanafanywa kama neno la Mungu. Na kwa hata leo wanadamu wanatukuzwa kuliko neno. Wote wanalazimika kupiga magoti. Kama tungefanya hii tungekuwa watendakazi pamoja na mtu wa kuasi aliyeazimia kubadili majira na sheria na aliyejiinua mwenyewe juu ya Mungu na yote ambayo yameandikwa katika neno la Mungu. Barua ya 8 kurasa wa 1895 ama Manuscript Release kurasa wa 12 sura ya 13 kurasa wa 22 hadi 23. Tutasoma huko. Uongozi wa kanisa la SDA walikuwa hawatoi maneno na maelezo kwa Mungu, lakini wakitangaza tayari kwa wanafunzi katika nyayo za Roma. Anasema na kama wangefanya hekima yao kuwa ya juu zaidi ambayo wasabato wote lazima watii, basi wangekuwa wanaungana pamoja na shetani na pia walimwengu na kuinua Jumapili kungefuata. Na hii ndio ambayo ilianza hatua kwa hatua mpaka sasa wanainua Jumapili na mpaka leo wanasali siku mbili. Kwa nini? Upagani uliingia. Je, viongozi wa kanisa la SDA wataendelea katika barabara hii ya hakika kwenda katika uharibifu na kusababisha kulaaniwa kama kahaba wa Babeli? Je, bado wanaendelea kufuata roho ya uasi iliyoanza kule Minneapolis? Je, bado wanakataa ujumbe wa haki ya Kristo na hivyo kumkataa yeye mwenyewe Kristo? Swali, wakati ambapo muda wote wanadai kuwa watu wa Mungu wa masalio, je, bado wangali wanajaribu kuzuia watu wetu wasikubali huu ujumbe wa thamani? Je, bado wangali wanajaribu kutawala fikra za watu wetu na kujiweka wenyewe kama bwana juu ya kundi? Ni kweli SDA viongozi bado wanaendelea kujiweka kama bwana katika makundi. Mwaka 96, 1996 mjumbe Mungu alileta tena ujumbe huu. Ndugu wapendwa ambao mnashika nyadhifa za kuwajibika katika kazi, Bwana ana matesto pamoja na ninyi kuinua roho na kunena ubahili na kuwainua wanadamu. Ilikuwa ili kutawala watu wenzao Mwili na roho. Vyote viko wazi mbele ya Mungu. Eh? Tunawajibika kwake. Hakuna mwanadamu yeyote au kundi la watu linaloweza kutawala watu. Ninyi nyote ni ndugu, Mathayo 23 fungu la 8. Lakini kwenye hii yote ni ndugu, msahau aliye mkubwa atakuwa mtumishi wenu. Kwa wachungaji na viongozi hao ni watu, kazi yao ni kutumika, sio kutumikiwa. Roho Mtakatifu wa Mungu pekee ndiye anaweza kufanya hili. Ukweli, heshima na amani vingetolewa. Ukweli, heshima na imani vimeachwa ili kupata faida fulani. Na leo yani ule ukweli umelegezwa ama kama sio kuachwa kabisa ili wapate heshima. Wanatafuta heshima. Sasa moja kwa moja kwa kanisa mpaka inaitwa Babeli limepitia katika hatua. Kusudi takatifu la Bwana limehuzunishwa. Mbingu zimedhihirisha kusudi lake kutoka nguvu kwa wale wanaomwamini. Na Roho Mtakatifu amedhihirishwa. Mfariji atajidhihirisha mwenyewe, sio tu kwa njia iliyoelezwa wazi ambayo mwanadamu anaweza kuielewa, kuiwekea alama, lakini katika utaratibu wa Mungu, katika nyakati zisizotarajiwa na njia zitakazoheshimu jina lake mwenyewe. Sasa tu ni siku yetu ya rehema na wokovu. Bwana Mungu anaona kila roho inayoonyesha dharau kwa udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Lakini kwa nini utendaji kazi huu mzuri uliendelea katika mioyo na fikra? Baadhi walihisi kutaabishwa katika umwagaji wa roho na sirika zao za athiri dhihirishwa. Walisema huu ni msimko tu, sio Roho Mtakatifu, sio manyunyu ya mvua za masika, anasema kutoka mbinguni. Kuna watu ambao walilegeza, walikuwa kazi yao ni kupunguza makali ya ujumbe. Anaendelea kusema hivi, katika nyakati nyingi Roho Mtakatifu alifanya kazi, lakini wale waliompinga Roho wa Mungu kule Minneapolis walikuwa wanasubiri kwa ajili ya nafasi ili kusafiri katika uwanja ule ule tena, kwa sababu roho yao ilikuwa ile ile. Walisimama kwa mwamba, mawimbi ya rehema yakitirika juu yao na kuwazunguka. Anaendelea kusema hivi, lakini ulimwengu wote wa mbinguni ulishuhudia aibu aliyotendewa Yesu. Ni aibu gani? Aibu ya kutisha kupitia kwa mwakilishi wake Roho Mtakatifu. Ikiwa Kristo angekuwepo mbele yao, wangemtendea kama vile Wayahudi walivyomtendea Kristo, yani walivyomuua Kristo. Kuna mengi yanayohitaji kuwekwa kwenye utaratibu katika kila taasisi ambako iko kazi katika ulimwengu wetu. Katika ulimwengu wetu. Anasema watu wenye kikomo hawataki kujifanya wenyewe mabwana na kutafuta kutawala fikra za watu na kanuni. Nabii hili alionya sana. Huo ulikuwa ni mwaka wa 1896. Nabii anaonya juu ya hatari ya kanisa kuwa Babeli. Uongozi wa SDA ulikuwa unaendelea kushikilia roho ile ile ya kishetani ya kumkataa Kristo na roho wake. Mtakatifu anasema roho wake Mtakatifu iliyoanza kule Minneapolis. Kusema kweli, kama Kristo angekuwepo kimwili, wangekuwa wamemsulubisha. Yaani hao wa Sabato kwa kipindi kile, kama Yesu angelikuwepo kipindi kile kimwili, basi wangemsulubisha. Viongozi wa kanisa la SDA walikuwa kwa dhahiri wanaua ujumbe huu wa malaika watatu na kwa kupaka rangi nyingine. Rangi hii ilikuwa ipi? Watu walikuwa wanawatawala ndugu wenzao wakiweka mizigo mizito juu ya urithi wa Mungu, halafu wao hawataki kubeba, wanabebea tu, wanabebesha mizigo wengine, wao hawataki kabisa kuibeba. Na rangi ilikuwa ni ipi? Anasema hivi, watu walikuwa wanawatawala ndugu zao wakiweka mizigo mizito juu ya urithi wa Mungu, wakikandamiza fikra nyingine, wakitafuta kutawala fikra, roho na miili ya watu wetu, na wakitafuta kuchukua sehemu ya Mungu Kwa watu wetu, kama tu Papa wa Katoliki alivyo. Walikuwa wanatafuta kuunda baraza kuu katika taasisi kuu iliyotawala mistari yote ya SDA, kama tu Vatican ilivyo kwa Ukatoliki. Walikuwa wanaendelea kuwaweka wanadamu kati ya utendakazi wa Roho Mtakatifu. Mungu kwa rehema alituma maonyo ya wazi zaidi kwa ndugu katika uongozi wa SDA. Alituma ujumbe, kwanza mwana Mungu ni wa upendo. Katika Testimony to Ministers ukurasa wa 77 hadi 77 anasema hivi: wale wanaochukua fursa ya kuwatawala ndugu wenzao wanachukua katika mikono yao kazi ambayo iko mikononi mwa Mungu pekee, kwamba ili watu waweze kulinda roho ya uhai iliyotolewa iliyoleta ghasia kule Minneapolis ni chukizo kwa Mungu, atawapatiliza kwa ajili ya mambo haya. Na sauti imesikika ikisonda makosa na ikisonda makosa na uovu wao, roho ya kunyanyasa. Nimetwishwa mzigo mkubwa sana. Huyu ni nabii. Nimetwishwa mzigo mkubwa sana ili kuweka mambo haya mbele za watu kama yalivyo. Ninajua watayaona. Ninajua kuwa wale wanaosoma jambo hili wataguswa. Barua ya 38 Mei 30 1896, ama Testimony to Ministers ukurasa wa 76 hadi 77. Adui amepewa nafasi ili kutawala watu na kuendesha kazi ambayo Mungu ameonyesha inatakiwa kulindwa ikiwa safi na takatifu. Kwa hiyo tunatakiwa kujua kwamba Yesu amelionya kanisa kwa undani zaidi. Amekuwa akimtumia nabii kulionya kanisa, lakini kanisa lilikuwa lifanye nini? Halielewi. Kanisa liliendelea kukaidi ujumbe. Mungu kupitia dada Ellen White ameonya kwamba jumuiya ya Baraza Kuu inazidi kupata maradhi na kupotoshwa na itaendelea kubeba roho ile ile ya uovu iliyodhihirishwa kule Minneapolis. Vitambulisho vya Mungu havikuwa tena kwa uongozi. Haikuwa salama kuwawekea dhamana na wanatakiwa kuondolewa ofisini, lakini hawakuondolewa. Hawa viongozi kwanza walikuwa ni waasi, na kwa mujibu wa nabii walitakiwa kuondolewa ofisini, lakini hawakuondolewa. Kwa nini? Hawa viongozi waliwapaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Sasa ndio shida iliyopo katika makanisa ya leo. Viongozi ambao ni wasemaji wa ukweli hawapendwi, lakini wale wanaojua kusema ukweli ndio wanaosema ukweli hawapendwi, au asiosema ukweli wanapendwa. Kwa hiyo vice versa inakuwa hivyo. Anasema hivi, Mungu ametupatia sisi yote tulionayo, yote yako mikononi mwake, na hatutaki kuleta miguuni mwa mtu yote ili kutii amri zake. Kwani Mungu ametuma nguvu na uwezo wake kwamba tuweze kushinda. Mungu ametupatia sisi yote tulionayo, yote yako mikononi mwake, na hatutaki kuleta miguuni mwa mtu yote ili kutii amri zake. Kwani Mungu ametuumba kama mawakala huru, sio kutegemea mtu. Tuendelee. Alikuwa na anasema watumishi wa Mungu wanatakiwa kupinga kwa nguvu wa upotoshaji wa aina yeyote kutoka katika kanuni za haki. Nehemia alichukua msimamo wake kinyume kabisa na kuingiliwa mara ya kwanza katika haki za wanadamu, za mwanadamu. Alikuwa na maafisa ndugu zake mwenyewe wa kukutana nao, lakini alijitenga kutoka kwao na kukemea mipango yao ili kupata utawala wa kila kitu. Alisimama kama mkemeaji akiwakosoa kabisa katika hatua yao iliyokuwa kinyume na msimamo wa haki wa Biblia. Wakati walipomsihi kuungana pamoja nao katika hatua yao isiyo ya haki, alitoa ushuhuda wa kudhamiria, lakini sikufanya hivyo kwa kuwa anasema nalimcha Mungu. Nehemia 5:15, barua ya 4 Januari 1, 1896. Manuscript ya namba 17 ukurasa wa 184 hadi 194. Nataka nikwambie mpendwa, SDA imeonywa sana, lakini ujumbe halikutaka kuukubali na kuupokea. Mungu akusaidie mpendwa mtazamaji katika chaneli yetu hii ya Kanisa Saa 11. Uendelee kufuatilia masomo ya maana yatafungulia mambo mengi kuweza kujua kwa nini tunaita kanisa la Wasabato Babeli, ili uweze kuchukua hatua.
Muda wa kutoka na kujitenga na kanisa na makanisa yote yaliyo wazi ikiwemo kanisa la SDA kama inavyosema kitabu cha maandiko hayo ukurasa wa 261 paragrafu ya kwanza. Mungu akubariki sana, usiache kushare, kusubscribe lakini pia kulike ujumbe huu ili uendelee kuwa mwanafamilia mpendwa katika chaneli yetu hii ya Kanisa la Saa 11. Barikiwa sana. Piga magoti tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa somo hili. Bariki mtazamaji na msikilizaji. Wote waliofuatilia wakaweze kuguswa na ujumbe huu na wakachukue hatua, maana unakuja mara ya pili, hauji kuchukua watu, unakuja kuchukua utakatifu uliokubali kushinda dhambi. Tusaidie tuweze kushinda. Mtazamaji anayefuatilia na mimi ninayetoa maneno haya. Asante kwa kuwa utanitia nguvu na kuniwezesha, ni katika jina lako Yesu. Amina. Barikiwa sana.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Maana ya matengenezo ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.